Unaishi wapi?
Nipo hapa mjini hapa, nilikuwa namtafuta mjukuu wangu. Sina pa kuishi.
Una pa kuishi?
Wewe una mume?
Mume nilikuwa naye lakini amefariki mume wangu.
Afadhali nimepata mahali pa kujistiri.
Afadhali we mzee. Yaani mimi mume wangu amefariki unasema afadhali utapata mahali pa kuishi, maana yake nini? Kivipi yani?
Hata ndugu hawatembeleani.
Kweli.
Jirani yako unashindwa kujua amelalaje, amelala. Kijana,
Choma moja.
samani samani. Mimi hapa naitwa mimi.
Amna wewe hapo.
Mimi naitwa Katumbotele, mwenzangu
Mimi naitwa Semindu.
Semindu. Si mwenzetu naitwa nani?
Elezeni shida yenu, mambo kujua na majina yashapitwa na wakati.
Sawa sawa. Sisi bwana tunafanya kazi ya kuwakumbusha watu juu ya umuhimu wa kufanya ibada, maana ndiyo makusudio ya kuumbwa kwetu.
Swadakta kabisa. Unajua tutafute cha halali, tule cha halali. Umeona bwana, manake ule uhalali unaujenga ibada.
Ehe, hapo hapo. Unajua haya masuala ya kukumbusha watu juu ya Mungu wao ni muhimu sana, alafu hususan kwa dunia hii inaelekea mwisho, bila kuwakumbusha watu juu ya dini.
Ndiyo ndio.
Mbona jamii yenyewe ishaharibika, ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo kazi nzuri sana mnafanya vijana.
Sawa sawa. Na ibada ni pamoja na kufanya mambo mema kwa ajili ya hazina yako ya baadaye.
Swadakta kabisa.
Ehe, naelewa, mimi naelewa kweli kweli.
Kijana mwelewa wewe.
Hapo kwenye uhalali.
Ndiyo.
Ujue sasa hivi dunia imefika mwisho.
Mimi mume wangu huyo amekufa lakini bado yuko hai, bado anaishi.
Anaishi vipi?
Mzimu wake upo. Unakuja kama kawaida. Na ukirudi yani vile vile kama yuko hai. Atumia likasusu yule.
Mimi nitastamili.
Utastamili? Utaweza kuishi na mzimu wewe?
Naweza kabisa.
Kweli?
Kama anakula kasusi, mimi nitakula tumbaku bwege.
Aka.
Atakimbia mwenyewe.
Kweli? Haya, karibu nyumbani kama utaweza kuishi na mzimu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Utakuta mtu kaaminiwa serikalini huko au kwenye kampuni, kazi tu linakula kwa maslahi yake mwenyewe, linajijali tu mwenyewe kama mwenyewe, ubinafsi, uselfish. Mtu anapewa dhamana anafanya mambo ya ajabu, we hamuoni? Ni hatari sana. Sasa hii dunia ilipofikia, mtu anakula mali za yatima, mtu anafikia anakula mali za watu. Dunia inakwenda mwisho kiukweli ndugu. Yaani jua hili
Manjege. Bwana, si tushakuelewa.
dunia inafika mwisho, tutakwenda wapi?
Pole sana bwana.
Kaka, machozi yako yana thamani sana, nenda kayafute mbele ya safari.
Watu wamekuwa wabaya sana sana sana.
Pole sana. Sawa, tumekuelewa, wewe nenda.
Sasa jamani, mmenisimamisha, tumekuja vizuri, mnanifukuza, si mnanilingania masuala ya dini tena.
Ni kwamba wewe ni mhamasishaji mzuri sana, hujajigundua tu. Fanya hiyo kazi kwa ajili ya hazina yako ya baadaye.
Basi tuungane.
Kanunue gundi.
Sasa naenda hivi kununua sabuni, nitarudi tena kwa mjadala zaidi. Nimewapenda sana.
Haya bwana, haina tabu. Kwa heri bwana. Yaani wewe ndo kawa mwenyeji wa kijiwe kakitawala kweli kweli.
Dunia ilipofikia namsononesha sasa.
Habari za leo wangwana.
Namsononesha. Salama, karibu.
Kwa jina naitwa Motivation, ni najishughulisha na uhamasishaji.
Ndiyo. Mo?
Motivation.
Li motivation.
Motivation.
Ndiyo, ndiyo.
Diana, nilipokumbuka shuka kulikuwa kumbe tayari kumeshapambazuka kabisa kabisa. Kumbe yani yale mapenzi ambayo nilikuwa nayapata hayakuwa mapenzi. Sikuwahi kupata mapenzi kabisa. Mke niliyomuoa nilidhani ni mke, kumbe ni mkeka. Mapenzi yetu yalikuwa ni kama ya baba na mwana.
Hayakuwa kama ni mapenzi ya mke na mume. Kwa kweli kilikuwa ni kipindi cha jasho na damu.
Pole sana,
Sijapoa bado.
umefika kwenyewe. Mimi ndio kungwi mtaalamu, ndoto zako zote zitatimia.
Jishughulisha na uhamasishaji watu kutoka kwenye umaskini mpaka kufikia utajiri.
Kazi.
Sawa bwana. Sisi tunafanya kazi juu ya kuwakumbusha watu umuhimu wa kumrudia Mungu. Yaani binadamu anatakiwa atengeneze hadithi nzuri sana ya maisha yake.
Yaani anamaanisha hivi. Siku zote katika maisha ya mwanadamu ni hadithi tu. Ukiwa na hadithi nzuri, basi hata matendo yako yanakuwa mazuri, yanafurahisha wanadamu. Ila ukiwa na hadithi mbaya, matendo yako pia yanakuwa mabaya, basi yanamchukiza Mwenyezi Mungu.
Watu wakikutaja vizuri inakuwa ni dua kwa Mungu, lakini pia watu wakikutaja vibaya ni laana
sana, tena inakuwa laanatullahi.
Eh?
Nimepatia kweli?
Sawa.
Nimebahatisha.
Rozi amenitesa mimi. Amenitesa Rozi.
Kaboka. Huwezi amini nimeona mzimu wa Rozi kwa macho yangu jana. Rozi anaishi. Mzimu upo, unaangalia kabisa hivi, unatoa macho hivi kabisa, unaangalia hivi.
Tumemuona.
Mzimu wa Rozi unakutafuta wewe, aliyekuwa mke wako. Nini? Mzimu wa Rozi unakutafuta. Kwa hiyo kaa au usie, ila mzimu wa Rozi unakutafuta, tuondoke.
Mwembamba.
Kaa hapo nikutokea hapo, mimi nakwambia.
Afu huyo mwembamba huyo Rozi nini?
Watajua wenyewe. Dada huyo anatafuta na mzimu huyo. Haya.
Mimi siwajui wale. Unajua ni watu tu mtaani, eh? Hamna, siwajui kweli. Sikia, achana nao. Achana nao.
Ningependa kujua haswa mnashughulika na nini ili tuweze kukipa thamani na muweze kupata pesa.
Ametuelewa huyu?
Mimi naona bado hajatuelewa. Hebu mpe dawa.
Nadhani hujatuelewa. Swala la kuipa thamani kazi yetu ni muhali. Sisi tunatengeneza hadithi yetu nzuri kwa ajili ya mwisho wa maisha yetu.
Alafu nyinyi wahamasishaji hivi kwa nini mnakuwaga waongo waongo sana? Yaani mnamwaminisha mtu katika uongo unaofanana na ukweli. Maana nyinyi mnaweza mkasema mtu hata akiuza mchicha bwasi atakuwa tajiri. Nyinyi hapo ongo ongo. Huu tajiri anatoa Mungu, sio kwamba kiurahisi urahisi tu.
Hata matibabu. Kuna mtu anakwenda kutibiwa India, mwingine anatibiwa Muhimbili. Utakuta huyu wa India mlimtegemea kafariki, wa Muhimbili kafa. Mungu ndo anawezesha.
Huyu naye mko naye?
Yaani wewe ndio roho, yaani nani? Roho yangu, barafu wangu. Sawa eh? Nionyeshe basi yale mashamshamu. Nijihakiki. We. Diana, ukiwa kama wale Rozi na nyongeza. Sasa wewe ndio utaniua kweli tena mapema tu asubuhi.
Haitotokea mpenzi.
Unaona kwa manake kuna mifisi mtaa huu. Mifisi. Haikawi kung'ata tu.
Kama sijawaelewa hivi. Unajua hapa kuna dhana mbili. Dhana ya kwanza ni uthamani katika kupata utajiri. Lakini dhana ya pili ni kwa namna gani unaweza ukawa hadithi nzuri duniani pale tu utakapofariki. Sasa ngojeni niwafafanulie dhana hizi mbili kwa undani kabisa. Unajua, yani nyinyi mmeondoka mmeacha bahati kabisa. Nilitaka niwashushie madini hapa.
Niteremshe material. Sasa mimi najua kila kitu. Najua hayo masuala ya kidini, mimi najua vizuri. Huo utajiri najua jinsi gani ya kuupata na mtu kawa tajiri. Haya, mmekimbia. Mmekimbia pepo na mmekimbia utajiri. Mtakufa maskini na mtaingia. Yaani ila wamenipatia. Niliwapania. Aish.
Kula mtoto, jiachie kabisa, usiwe kama huyu bwege huyu. Mimi siwezi nikawaamini, nikaenda chooni nikawachia pombe yangu. Wewe nenda, nisikie, usiwe kama huyu. Yaani bia tano tu anaenda chooni kila wakati. Kwa hiyo usiwe mzembe mzembe kama huyu bwege. Mimi nasema hapa nyewe kuleni bata.
Mbona unadandia gari kwa mbele? Yanakuhusu haya? Hmm? Unakuwa mbea kama mwanamke.
Kielele tu.
Tuondokee sisi hapa.
Sawa. Nendeni kwa waganga wenu wa 200 200.
Hatuna shida na bei kubwa.